Focus.
Oh, oh. Tony Flavor. Maradhi ya kupenda bwana ni adhabu zaidi ya homa, na tena mbaya ukishazama kuna penzi ni ngumu kupona. Maumivu, mawazo yanautesa moyo wangu, sijui labda bahati sina, tasubiri fungu langu. Maumivu, mawazo yanautesa moyo wangu, sijui labda bahati sina, tasubiri fungu langu.
C focus.
Oh, oh. Tony Flavor. Maradhi ya kupenda bwana ni adhabu zaidi ya homa, na tena mbaya ukishazama kuna penzi ni ngumu kupona. Maumivu, mawazo yanautesa moyo wangu, sijui labda bahati sina, tasubiri fungu langu. Maumivu, mawazo yanautesa moyo wangu, sijui labda bahati sina, tasubiri fungu langu.
Mume wangu, nawahi kazini mume wangu.
We Maya wewe. Mke wangu una nini? Yaani siku hizi unafanya kazi mpaka weekend.
Hapana mume wangu, kuna simu ya dharura ambayo imeingia. Yaani binafsi mimi sitaki kukosa kabisa.
Lakini mke wangu muda mwingine natamani nikae na wewe karibu.
Sawa mume wangu, sijali, lakini naomba niondoke mara moja sasa hivi yani. Yaani tunavyozidi kuongea hapa yani tunazidi kunichelewesha. Sawa?
Lakini leo ni weekend bwana.
Sawa, lakini mimi ni wa muhimu. Yaani ninahitajika. Sijui umenielewa?
Maradhi ya kupenda bwana ni adhabu zaidi ya homa, na tena mbaya ukishazama kuna penzi ni ngumu kupona. Maumivu, mawazo yanautesa moyo wangu, sijui labda bahati sina, tasubiri fungu la.
Kaka, mimi bwana nimekuita. Nimekuita kwa sababu kuna kitu ambacho mimi kinanichanganya sana. Na unafahamu kabisa kwamba mimi nikiwa na majambo yangu na kufuata wewe unanisaidia. Kaka, Maya amebadilika. Kaka, mke wangu mimi Maya sio mke wangu yule ambaye wewe unamjua. Mke wangu ananichanganya sana sana.
Sasa unapozungumza Maya amebadilika, amebadilika vipi? Wakati mimi namfahamu vizuri huyu.
Kaka, Maya mimi anisikiliza hata kidogo sasa hivi. Maya si yule Maya ambaye wewe unamjua. Maya amekuwa yuko busy busy na mambo yake, hata mimi anijali. Sometimes mimi natamani nikae na mke wangu. Natamani nifai na mke wangu. Lakini anakuwa busy na mambo yake kuliko mimi. Na mimi wasiwasi wangu huyu atakuwa kapata mwanaume mwingine anamchanganya.
Mimi sipo huko kabisa, wala sifikirii hata siku moja kwamba Maya eti ana mwanaume mwingine.
Kaka, kama ana mwanaume sasa shida inakuwa wapi? Eh?
Unajua muda mwingine wanawake hawa wanapenda kuachwa huru. Kuna baadhi ya vitu wanataka wavifanye peke yao peke yao bila kumshirikisha mtu yoyote. Sasa labda wanapokuwa anavifanya hivi vitu shemeji, wewe unahisi amebadilika. Labda je, alishawahi kukudharau?
Kaka, mimi Maya ni mke wangu.
Najua.
Ni mke wangu. Narudia tena. Nimekaa naye sana. Sijamuoa jana, sijamuoa juzi. Sawa? Nikikwambia amebadilika, jua amebadilika. Alivyo sasa hivi na alivyokuwa zamani ni vitu viwili tofauti kaka. Maya amekuwa keep busy mpaka mimi hataki hata kuwa na mimi.
Maya anaenda kazini mpaka weekend.
We.
Eh? Weekend anaenda kazini. Sometimes mimi natamani nikae na mke wangu, lakini nashindwa kukaa naye kwa sababu ya ubize wake. Mimi kuna kitu ambacho nimekifikiria kaka. Sawa? Maya atakuwa amepata mwanaume. Hakika mimi nakwambia.
Weekend anaingia kazini. Sasa sijui nianzie wapi. Ila tuachane naye. Kwa sababu wewe ndio unamfahamu na wewe ndio unaishi naye. Kwa hiyo inabidi mimi nikubaliane na wewe. Ila nikwambie tu kitu kimoja. Kama kweli Maya amebadilika, basi mimi Jafari nitafahamu na nitajua. Kwa sababu mimi sijawahi kufeli. Kwa sababu unaniamini na jambo lako lolote lazima unifikishie mimi. Ili jambo kwangu mimi ni dogo tena sana zaidi ya sana. Mimi nitajua tu na nitalifuatilia mwanzo mpaka mwisho na nitakuletea mrejesho kwamba Maya amebadilika kwa sababu ya 1, 2, 3, 4.
Weekend nataka nikae na mke wangu, yeye anatoka. Eh? Anaenda kazi gani ya siku ya Jumapili? Kuna kazi gani? Kampuni ya nani?
Sawa, mimi nimekuelewa. Mimi nitakaa naye na nitazungumza naye. Nitajua tatizo limeanzia wapi. Kama wewe ndio tatizo, mimi nitafahamu. Na kama Maya ndio tatizo ama kuna mtu anamshawishi Maya, mimi nitafahamu pia. Ili jambo umeniachia mimi. Kwangu mimi ni jambo dogo tu hilo. Nitajua tatizo liko wapi. Kuwa na amani.
Wewe mambo vipi?
Wow.
Niambie. Ah. Vipi?
Poa mama.
Poa za kwako?
Safi wazima.
Wazima za wewe?
Jamani, sio kwa surprise hiyo.
Yaani hata nilikuwa nakuja mara mbili mbili. Nikasema si utakuwa umetoka, si utakuwepo.
Na leo nipo nyumbani shoga yangu.
Hai see. Naendeleaje lakini?
Nashukuru tunaendelea vizuri.
Mm. Oh.
Shamila. Shamila. Abe dada. Hebu mlete mgeni maji.
Sasa tunaangalia angalia nini?
Shoga yangu najaribu kupitia pitia hapa.
Mm. Si unakumbuka nini?
Wewe tena.
Karibu.
Alafu Shamila, naomba uandae chakula kwa haraka.
Abe.
Tuna mgeni hapa.
Sawa dada.
Anaonekana na adabu.
Sana, yaani sana. Karibu maji.
Asante bwana.
Tena bora shoga yangu umefika. Hivi unajua mama, nimechoka, nimechoka, yaani nimechoka kuwa kibaraka kwenye ile kampuni. Nimechoka hivi.
Yaani umechoka kwa usitaki kuniambia kwa unataka kuacha kazi?
Nataka niache kazi ili nijiajiri mimi mwenyewe. Nifanye biashara za kwangu mimi mwenyewe kwa mkono wangu.
Kimekusibu nini?
Mama, hivi nitaendelea kutumikishwa mimi mpaka lini? Kwa muda gani labda? Ndio nimeamua hivyo, nataka nisimame mimi mwenyewe. Na naamini nitaweza kwa uwezo wa Mungu.
Wewe umekaa chini ukafikiria kwa umakini? Maana wanasema fikiri kabla ya kutenda. Usije ukawa tu umekurupuka, umefanya maamuzi ukiwa na hasira. Maana wanasema kwamba usifanye maamuzi ukiwa na hasira wala ukiwa na furaha sana.
Nimekaa chini nimefikiria na kwa akili zangu timamu na maamuzi yangu nimeona yako sahihi kabisa. Sijakurupuka mama.
Serious?
Niko serious kabisa.
Hebu acha kunitania. Unajua sitaki kutania, unajua kuna utani wa kutania alafu kuna utani mimi sitaki kuamini. Kinachokusababisha kitu gani mpaka ufikie maamuzi hayo?
Maana bado yani haijaniingia, yani akilini haijaniingia.
Mama, unamfahamu yule Madam Agnes? Hivi umeona alivyokuwa na maisha mazuri? Ana mjengo wa maana, ana magari, anabadilisha mavazi vile anavyotaka yeye. Safari za nje sasa. Ameenda Dubai, Marekani, China, na kila mwezi lazima asafiri kwenda nje, kwenda kufanya biashara zake na kuzileta huku Tanzania. Alafu mimi nimekaa tu najiita mwanamke.
Kwa ndo umetamani maisha yake?
Yaani kabisa. Yaani kabisa, yaani namtamani, yaani nikimuonaga vile mpaka anasisimka vile. Kwa nini yeye aweze na mimi nishindwe?
Okay.
Yaani nahakikisha nitasimamisha biashara ya kwangu mimi mwenyewe. Tena hata Madam Agnes natamani hata nimzidi. Yaani mimi ndio niwe juu. Unanionaje mama yako hapa? China, Dubai, Marekani, sijui wapi, na shoga yangu sitokuacha.
Mpaka nimechoka.
Sio unachoka, sherekea. Tena ndio inabidi unitilie na dua kabisa.
Amina, Mungu afanyie pesa.
Huko ndio vipi yako. Shamila.
Oh, dada.
Mm.
Shikamoo dada.
Marahaba, jambo.
Jambo, kwema.
Mzima. Za kushinda.
Mzima za nzuri za kazi.
Salama. Umeshindaje?
Mimi sijambo, karibu.
Asante, nimechoka.
Pole.
Sema nini Shamila? Kwa nini siku hizi umekuwa mzembe sana na kazi zako? Hebu tizama jikoni jinsi kulivyo, ni kuchafu. Huko nje kuko ovyo ovyo, madirisha ni yana vumbi mpaka yanakera. Shamila, mimi kwa sasa hivi niko busy sana na nimeajiriwa, na isitoshe nataka kuwa mfanya biashara mkubwa sana. Kwa hiyo majukumu yote ya humu ndani ninakuachia wewe. Nyumba iwe safi, mazingira yako nje yawe safi, na usalama wa hii nyumba ni ya kwako. Yaani nataka nikija kutoka kazini, nikiingia humu ndani, basi nyumba yangu nikute iko safi. Nadhani umenielewa.
Sawa dada, hamna shida.
Umenielewa?
Nimekuelewa dadangu.
Basi sawa. Mimi niko ndani.
Sawa.
Oh, Shamila.
Ah, kaka Abdalla, shikamoo.
Ah, marhaba, ujambo?
Jambo, kwema.
Ah, kwema, umependeza sana mdogo wangu.
Asante.
Ah, vipi habari nyingine?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Okay. Vipi unavyoishi hapo nilipokupeleka kufanya kazi?
Kaka Abdalla, kiukweli nakushukuru sana. Pale napoishi, naishi vizuri sana. Yaani kaka Atibu na dada Maya ni watu wazuri sana. Na enjoy nakula kwa wakati. Yaani najihisi kama vile niko nyumbani kule Muheza.
Oh, okay, nashukuru kusikia. Ila usinifiche kitu mdogo wangu, maana mimi ndio kaka yako hapa mjini, huna kaka mwingine zaidi yangu.
Kaka yangu mimi siwezi kuficha chochote. Yaani ningelikuwa natabika kule, ningekuwa nishakwambia muda. Lakini na enjoy sana.
Oh. Oh. Basi nashukuru kusikia hivyo, maana hapa mjini yani kuna mabosi wengine vichefuchefu kweli yani. Wanafanya watoto wenzao kama ngoma na kufanyisha kazi kupitiliza kiasi.
Ila kwa kweli kama ipo hivyo, basi nakuombea ndugu yangu ufanye kazi kwa moyo wote.
Usijali kakaangu. Ngoja mimi niwahi, maana nimetoka sokoni kuemea, nikapike kwanza.
Haya sawa dadangu, wahi basi ukawahi majukumu yako.
Haya, bye.
Okay. Bye. Ah, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu, mjalie mdogo wangu afanye kazi kwa salama.
Maumivu, mawazo yanautesa moyo wangu, sijui labda bahati sina, tasubiri fungu langu. Maumivu, mawazo yanautesa moyo wangu, sijui labda.
Maya mke wangu, sio amepatwa na nini? Ina maana atambui hata uwepo mume wake kitandani wakati huu. Muda wote ni mtu wa kazi, ni mtu wa bize bize, kutwa nzima mpaka sasa hivi anafanya kazi jamani. Ah, Maya, au kuna kitu kinaendelea nyuma pazia ambacho mimi sikifahamu? Maana mabadiliko yake yamekuwa makubwa sana.
Atibu, hivi kuna ile email ya ile kampuni ya Kenya? Atibu. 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 Atibu.
Nini?